Panapokuwa na changamoto katika familia, waathirika wakubwa huwa ni watoto. Changamoto za kifamilia ziko za aina mbalimbali. Wazazi hawaelewani, familia hazielewani. Matokeo yake watoto hukumbana na masuala ya ukatili mbalimbali. Tunashuhudia kuongezeka kwa matukio ya kubakwa na kulawitiwa kwa watoto wetu, jambo ambalo linaweza kupelekea kupata kwa magonjwa ya ngono na hata kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Vile vile watoto wanapofanyiwa ukatili wanaathirika kisaikolojia na makovu yake ni magumu sana kuyaponya. Na ndio hao wanaogeuka na roho hizo wakati wameshakuwa wakubwa, wakikumbuka machungu waliofanyiwa na kuanza kuwatesa wazee ambao kipindi hicho hawana nguvu tena. Ndugu viongozi wa dini, takwimu chache tu zinazoonyesha ni tatizo kuhusu watoto wetu kutoka jeshi la polisi zinaonyesha katika kipindi cha miaka 4 mfululizo matukio ya ukatili yamekuwa yakiongezeka kama ifuatavyo. Mwaka 2017 matukio yalisajiliwa 13,457. Sasa kayagawe kwa mikoa 26, wastani utajua wanagawana matukio mangapi. Lakini angalie sasa mikoa mikubwa kama Arusha, Dar es Salaam, Mbeya inaweza ikawa labda mara mbili ya hicho ulichowageia. Je, ingekuwa hali gani? Lakini mwaka 2018 yakaongezeka matukio 14,419. Mwaka 2019 yakaongezeka matukio 15,680. Mwaka 2020 yakaongezeka 15,870. Hakuna anayejua mwaka 2021 atakuwa mangapi. Hakuna anayejua mwaka 2022 na 23 kama hatutayarudisha nyuma yalikotoka huku kwenye 13,457. Nao bado ni mengi. Tunatakiwa turudi chini. Hatuwezi kufanya serikali peke yetu, lazima viongozi wa dini tuwe nao bega kwa bega kuwawezesha neno lao lifike kwa Watanzania. Lakini katika mwaka 2020 vitendo vya ukatili vilivyoongoza pia ni ubakaji. Shetani wa ubakaji amewakalia vijana wetu. Kwa watoto 5867 waliobakwa mwaka 2020 ikilinganishwa na watoto 6506 mwaka uliopita 2019. Lakini ikifuatiwa na mimba kwa wanafunzi zilikuwa 3631 ikilinganishwa na mimba 2830 mwaka uliopita. Na tatu ni ulawiti, yalikuwa matukio 1000 ikilinganishwa na matukio 1405 kwa mwaka 2019. Kwa hiyo mengine kama yanapanda hivi, mengine yanashuka, lakini tatizo kifupi bado kubwa kubwa ambalo inabidi tuliangazie. Taarifa zinaonyesha kuwa matukio yote hayo ya ukatili hufanywa na ndugu wa karibu wa watoto. Tuna utamaduni mzuri, ndugu waje, huyu amekuja hapa sijui kwenye kongamano na nini, tuangalie. Shetani ameshabebesha watu wengine mambo mengine. Usikatae ndugu, lakini uwe makini, uwe na miundombinu na mifumo ya kufanya huo wema. Yaani usifanye tu wema kwa sababu upo. Kufanya tu wema bila kuwa na mifumo ya kufanya ule wema inaweza ikakugharimu. Lazima tuzidi kupendana na kushirikiana, lakini lazima tuzidi kuweka miundombinu ya wazazi kuangalia kwamba maslahi ya watoto yanazingatiwa kila mahala tunapokaribishana kwa mapenzi mema ya ustawi wa udugu wetu. Lakini watoto wakiwa shuleni pia wanafanya ya mambo. Hasa wanayatoa wapi? Wanatoa nyumbani kwenda kufundisha wenzao. Hapa lazima tupaangalie, tuzungumze na watoto. Tabia za mtoto akitoka shule zinakuwaje? Mtoto anasemaje? Tuwape nafasi. Tucheze nao, hata watu wanasema rede redeka ile. Kishacheza naye michezo ya kitoto ile, naye anakuona mwenzake atakusimulia na mambo mengine. Tukiwa nao mbali inakuwaje? Watajuaje sasa? Kupitia viongozi wa dini, wakijua hili tatizo wataenda kusema na waumini wao, kwa sababu wazazi wote asilimia kubwa wanakuja kwenye nyumba zetu za ibada, kwamba hata mashuleni tunakopeleka watoto usiamini tu sana ukajiachia, hebu ongea na mtoto wako. Ndugu viongozi wa dini, pia kutokana na TEHAMA, teknolojia ya TEHAMA ndio hizi simu wanakaa nazo zote. Mule ulimwengu wote uko pale. Ulimwengu wa shetani uko humo, ulimwengu wa Mungu uko humo. Sasa inategemea akili ya mtoto anaweza akaingia ulimwengu gani. Teknolojia imetufikisha hapo. Wanakwenda kupakua vitu vya ajabu, simu umemwachia, wala sio kwamba aangalie hesabu mle, wala asomi biolojia au sayansi au elimu.
Si ajabu hata ukimuuliza viongozi wa nchi hawajui, lakini anajua mambo ya ajabu yaliyoko mle kupitia simu zetu. Maana ulimwengu mbovu pia umesogea pale tulipo. Tunaweka miundombinu gani ya kufuatilia mtoto anafanya nini kwenye hizo simu? Hivyo imedhihirika kuwa baadhi ya watoto wanapotumia vifaa hivyo wanajiingiza kwenye mawasiliano yasiyo na tija yanayokinzana na mila na desturi zetu badala ya kutumia vifaa hivyo kujifunzia. Ndugu viongozi wa dini, watoto hujiingiza katika mitandao inayoonyesha maudhui ya kingono ikiwa pamoja na mahusiano ya jinsia moja ambayo matokeo yake watoto huiga na pia wanaamsha hisia za ajabu za kujaribu kufanya mambo hayo kwenye umri mdogo. Hatimaye wanaishia mimba, hatimaye wanaishia maambukizi ya ukimwi, linakuwa ni janga lingine kwa sababu tu tumeshindwa kuwafuatilia. Wanaathirika kisaikolojia, wanashindwa kufanya vizuri. Kifupi, shetani anakuwa amekushinda, amemteka mtoto katika ufalme wake mbele ya mzazi wake.